Kila mtu unayemuona yuko chini ya jua, kila mtu unayemuona chini ya jua ana changamoto ambayo anaipitia. Kila mtu unayemuona ni mwanadamu amezaliwa na mwanamke, ana changamoto ambayo anaipitia. Na changamoto unaweza usiwe nayo sasa hivi, lakini baada ya muda ukae nayo. Kwa hiyo kila mtu atapitia changamoto katika majira na nyakati fulani. Na ndio maana katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, naomba nisomee nani wangu.
Mhubiri
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ya pili inasema
sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake
kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati katika kila kusudi chini ya mbingu.
Chini ya mbingu.
Kwa hiyo kuna majira na wakati na kusudi katika kila kipindi.
Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa
Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa,
na wakati wa kufa, wakati wa kupanda
wakati wa kupanda
na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kwa hiyo kwa kifupi, kila jambo lina majira, lina nyakati. Na changamoto hivyo hivyo, kila mwanadamu ana changamoto yake. Sasa changamoto yako wewe, nataka nikufundishe changamoto ambazo ziko kwenye purpose ya Mungu na zile ambazo ziko nje ya purpose ya Mungu. Wewe changamoto yako kama iko nje ya kusudi la Mungu ufanye nini, na yule ambaye iko ndani ya Mungu afanye nini? Ndo msingi wa somo langu. Ndo maana unasema changamoto ulionayo ni kusudi la Mungu, kwa sababu kuna changamoto zingine ni makusudi Mungu ameziachilia for his own purpose, for his glory. Lakini kuna changamoto zingine tunazipitia ambayo sio makusudi ya Mungu. Sasa unisikilize ili somo mpaka mwisho. Naomba sana lisikilize mpaka mwisho. Usisikilize kipande ukakata kipande ukasikiliza. Listen to the end. Utapata kitu kizuri sana. Na kwa sababu somo hili Mungu alinipa usiku wa manane nikiwa kwenye maombi. Kwa hiyo naamini yupo mtu mmoja litambariki. Kwa hiyo changamoto unaweza kuwa unapitia ni ya ujane. Umefiwa na mume, mume wako amefariki, kwa hiyo una watoto, unahangaika na watoto, wewe peke yako, wasomeje, waleje, imekuwa ni shida. Hiyo ni changamoto wewe unaipitia. Mwingine anahangaika na umaskini, ni maskini sana, hawezi kula mlo mmoja, yaani mlo mmoja wenyewe ni shida kwake kula kwa sababu ya umaskini anaopitia, na anaishi hapa hapa mjini. Amepanga chumba kimoja ambacho hakina hata umeme, anaishi chini, analala chini sakafuni. Hiyo ni shida, mtu wa Mungu. Unaweza ukawa uko gerezani, umefungwa uko gerezani. Hiyo ni changamoto kwa sababu hauko huru. Kwa hiyo unapitia hiyo changamoto katika majira na nyakati hayo unayopitia. Unaweza kuwa unatafuta mtoto, unahangaika kutafuta mtoto lakini hupati. Wewe, wengine wanatafuta watoto wanapata, lakini wewe hupati. Kwa hiyo kwako wewe ikawa changamoto. Mwingine anatafuta kazi, amehangaika na kazi kila kukicha, anapeleka application huku na huku na huku, anatafuta kazi lakini hapati. Mwingine unaumwa ugonjwa usiojulikana, unaumwa kila siku, maradhi kila siku ni maradhi mapya. Kwako imekuwa ni changamoto, sukari, presha, magonjwa ya kila namna. Hiyo ni changamoto unayopitia. Ingine unaweza ukawa ni yatima, wewe umefiwa na wazazi, kwa hiyo wewe unaishi na ndugu, labda unanyanyasika, unapata taabu, wanakunyanyasa sana, umekata tamaa, unatamani kufa. Hiyo ni changamoto wa Mungu, ina majira na nyakati. Ukinisikiliza somo langu mpaka mwisho, utaelewa hiyo changamoto yako ambalo ni kusudi la Mungu au sio kusudi, na namna ya kutoka. Changamoto nyingine unaweza ukawa ni asiri, umeficha kitu sirini, hutaki mtu ajue, ni changamoto ya kwako mwenyewe.
Yaani hutaki mtu mwingine yote ajue. You know what you're going through in the dark. Wewe ndo unayejua unachokipitia ukiwa gizani peke yako. Kwenye chumba chako kile cha siri, wewe ndo unajua. Lakini ni changamoto unahangaika nayo. Umwambie nani? Mwingine anaweza akawa anatafuta mme au mke. Unahangaika kweli kutafuta mme au mke. Kwa hiyo imekuwa ni shida. Unashangaa wenzia wanaolewa, mbona wewe huolewi? Wengine wanaenda hospitalini wanapona wanarudi, wewe uponi tu. Ugonjwa huo huo unaokuumiza wewe, mwingine alienda akanywa dawa akapona. Wewe mwingine, wewe hujawahi hata kwenda baa, hujui baa, lakini hujaolewa, lakini mwingine anaenda baa kila siku anaolewa. Why? What is the reason? What's the cause? Kwa nini? Kwa nini mwingine apate, mwingine akose? Haya, mwingine inawezekana ni addiction. Wanasema uraibu. Addiction, yuko addicted na vitu ambavyo havina msingi wowote. Pombe labda imeharibu familia, pombe imeharibu kabisa familia. Huna familia kwa sababu umekuwa addicted na pombe. Mwingine ni addiction ya vitu tofauti tofauti ambavyo tunakuwa navyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Sigara, pombe, wanawake, different. Kila mtu ana addiction yake ya kila kitu anachokijua, kile ambacho huwa anakifanya akiwa peke yake sirini. Hiyo addiction ulionayo. Sasa kwanza nianze kukutia moyo kwamba naanza kwa kukutia moyo kwa sababu hii ni introduction ya somo langu. Kwa sababu hii yote unayoona ni introduction. Kwa sababu ni introduction ya somo langu, nataka nikuonyeshe, ndio maana nilisema unisikilize mpaka mwisho, usiskip. Ukiskip utapata mantiki ya hili somo langu. Kwenye ujane kuna mtu alikuwa anaitwa Ruth na Naomi. Kwenye Biblia, Ruth na Naomi. Hawa walikuwa wajane, lakini kutoka kwa hawa watu ndipo walipotoka Mfalme Daudi, baadaye Yesu. Kulikuwa na mtu anaitwa Gideon. Alikuwa anatoka katika kabila la Manase, alikuwa maskini kuliko watu wote. Na alikuwa ni mdogo, anatoka kwenye kabila kama maskini sana. Lakini Mungu alimtumia kuwavusha wana wa Israeli. Kuna watu waliwekwa gerezani, nafikiri mnajua Paulo na Silas. Hawa walipata changamoto ya kuwekwa gerezani. Haya, kuna wengine walitafuta watoto akiwepo Ibrahim. Ibrahim alitafuta mtoto lakini baadaye alikuja kumpata mtoto. Haya, kulikuwepo na mtu anaitwa Hana, na yeye alikuwa na changamoto ya kupata mtoto. Kwa hiyo kwanza nianze kwa kukuambia kwamba hapa hauko peke yako ambayo unakumbana na hiyo changamoto. Ndio maana nilikuambia kila mtu chini ya jua ana changamoto anapitia. Nao hizi changamoto zote tulizonazo, there is a difference. Kuna tofauti kati ya changamoto yangu mimi na ya kwako. Hiyo tofauti ndo nataka tuiangalie sasa. Hiyo tofauti ndo nataka tuiangalie. Tofauti tulionayo, mfano mzuri ambao naweza kuutoa ni huu hapa. Sasa unaweza ukawa wote tukawa kwenye changamoto. Watu wa Mungu, tunaweza tukawa wote tuko kwenye changamoto zinazofanana, lakini changamoto zetu zikawa ni tofauti in a sense kwamba nyingine ni changamoto yenye purpose mbele za Mungu na nyingine haina purpose. Kuna changamoto ambazo zina malengo mbele za Mungu. Ameruhusu hiyo changamoto kwa sababu ina purpose, imebeba kusudi lake. Alafu kuna changamoto zingine unazipitia ambazo hazina kusudi la Mungu. Sasa nitakufundisha namna ya kutoka kwenye hii changamoto ambayo ni ya kusudi la Mungu na ambayo sio la kusudi la Mungu. Na nikutolea mfano mmoja mzuri. Mnaweza mkawa kwenye familia moja, wote mna changamoto zinazofanana, lakini kuna mmoja hana hiyo changamoto.
Mnaweza mkawa wote kwenye familia mmesoma hampati kazi, lakini kuna mmoja ana kazi. Wengine familia nzima hamuolewi, lakini kuna mmoja ameolewa. Mwingine familia nzima wapati watoto na changamoto, lakini mwingine anapata watoto. Kwa sababu kuna ambao watu waliobeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu wamebeba kusudi la Mungu, japokuwa tunapita kwenye changamoto moja, huyu atavuka ili kusudi lile la Mungu litimie. Wewe unaweza ukawa mtu anashinda club na kunywa pombe, wewe haushindi club wala hizo pombe hunywi, lakini huyu wa club anaolewa au anaoa, wewe hauolewi. Au wewe kosa lile lile huyu alilolifanya, wewe ukilifanya linakuletea shida, lakini akifanya alimletea shida. Because there is a purpose for everyone. Kuna wengine ambao wamebeba kusudi la Mungu, na kwa sababu kuna watu ambao wamebeba kusudi la Mungu, ni mpaka lile kusudi litimie kwanza. Kwa hiyo tunaweza kuwa wote tunatenda dhambi, tunafanya mambo yale yale, yani tunafanya kula bata, tunafanya ushenzi mwingi, lakini mwingine huo ushenzi ukamuumiza kabisa, akarudi nyuma na asije kunyanyuka. Mwingine kwenye ule ushenzi ule ule na akaendelea na akafanikiwa, kwa sababu huyu amebeba kusudi la Mungu ambalo anatakiwa kulitimiza, na akishalitimiza sasa ndio hapo anaendelea na mambo mengine. Mfano mzuri ni A. A ni Isaka na Ismail. Isaka ndiye aliyekuwa amebeba kusudi la Mungu. Kusudi alipewa Isaka. Huyo ndiye aliyebeba kusudi. Huyu hakubeba kusudi la Mungu. Twende taratibu mnielewe. Twende taratibu mnielewe. Haya. Huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili ni huu hapa, B. Ni Esau na Yakobo. Huyu Yakobo ndiye aliyebeba kusudi. Kumbukeni tangu akiwa tumboni, eh? Huyu hakuwa na kusudi, Esau. Kwa hiyo tujapokuwa katika shida moja, taabu moja, kama ambavyo Ibrahimu alikuwa na shida ya kupata mtoto, lakini yeye alikuwa na kusudi. Naomi na Ruth walifiwa waume, lakini wale walibeba kusudi. Vivyo hivyo ukiendelea, mifano ni mingi kibiblia. Sasa wewe pia unaweza ukawa una changamoto inakusumbua, ni asirini, unahangaika nayo, lakini ukitaka kujilinganisha na huyu mwingine ambaye anapitia changamoto hiyo hiyo, unauona utofauti. Au kama ni kazi, yeye akitafuta tu anapata, wewe upati. Au akimaliza tu kama ni masomo anapata kazi, wewe upati, kwa sababu huyu ana kusudi. Mfano mzuri pia ambao naweza nikautoa, ambao ni rahisi sasa wa kuelewa, ni mfano wa baba. Baba sasa wa kimwili, naongelea baba wa kimwili, sisi baba sisi. Unaweza ukawa na mtoto A na huku na mtoto B. Huyu mtoto A ni mtoto ambao unampenda sana. Unampenda sana na anajua kila kitu cha kwako. Yaani kama ni mali, kila kitu ulichonacho huyu mtoto anakijua, ndio unayemuingiza kwenye vitu vyako. Huyu umuingizi kwenye vitu vyako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba aliyebeba utajiri wa baba yake sasa, kwa maana hapa naongelea kwa maana kusudi la utajiri kibinadamu sasa ni huyu A, kwa sababu ndio unayempenda na ndio unayempa kila kitu. Lakini sasa huyu aliyebeba kusudi hana maana kwamba hawezi kukosea, na huyu ambaye hajabeba kusudi sio kwamba hawezi kuendelea kukosea. Sasa huyu ambaye hajabeba kusudi afanye nini sasa? Huyu ambaye hajabeba kusudi huyu afanye nini? Afanye kama Yakobo alivyofanya. Yakobo Alijua kwamba baba yake anampenda Esau. Yeye Yakobo hakuwa anapendwa na baba yake. Kwa hiyo ilibidi kufanya kitu cha ziada ili apate baraka za baba yake. Naomba kurudia. Yakobo ilibidi afanye kitu cha ziada ili aweze kupata baraka kwa baba yake ambaye ni Isaka. Kwa maana nyingine, huyu aliyekuwa anapendwa na baba yake ambaye ni Esau, Yakobo alilazimika kwenda kumrubuni, akampelekea chakula baba yake, baba yake akambariki, akamwacha Esau aliyekuwa anapendwa. What does that mean? It means kwamba wewe ambaye huna kusudi, unapitia changamoto lakini sio kusudi la Mungu. Yaani hiyo changamoto yako haina kusudi la Mungu. Ni changamoto ambayo unapaswa kuhangaika nayo, haijabeba kusudi. Na wewe kuna kitu unatakiwa kukifanya ili sasa upate ile mercy au grace ya Mungu, upate ile rehema ya Mungu. Vinginevyo hiyo changamoto ulionayo utakufa nayo, itaendelea kukaa na wewe. Sasa nitakufundisha namna ambavyo unaweza kufanya ili sasa na wewe upate neema ya Mungu, kwa sababu si wote wana neema ya Mungu. Tuanze na maandiko, mtumishi wa Mungu. Nisomee kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27.
Yohana 10.
Yohana 10 mstari wa 27, alafu utaruka utasoma 29.
Yohana 10:27. Biblia inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Alafu utaruka utasoma 29 ya? Huyu ni Yesu anaongea, anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu,
nami nawajua,
nami ninawajua,
nao wanifuata.
nao wananifuata. Kwa hiyo kuna kondoo wengine ambao hawamjui na wala hawamfuati, kwa sababu wao sio kusudi la Mungu. Mungu hana kusudi na hao. Mungu alio kusudi nao ni wale ambao wanamfuata. Na utanielewa, soma 29 hiyo hiyo. Hiyo hiyo Yohana 29 sasa.
Baba yangu aliyenipa hao
Baba yangu aliyonipa hao
ni mkuu kuliko wote,
ni mkuu kuliko wote,
wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya
wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya
katika mkono wa Baba yangu.
katika mkono wa Baba yangu. Yesu anasema wale ambao Baba yangu amenipa. Kwa hiyo sio watu wote ambao Mungu alimpa Kristo, sio wote, ni wale tu ambaye Mungu aliyempatia. Vile vile hata Yesu wakati anachagua wanafunzi wake, kuna watu waliomba aliokuwa anawaponya, anaomba wao wanafunzi wake, Yesu alikataa, akabaki na wale 12 kwa sababu hao ndio aliochagua ili wabebe lile kusudi la Mungu. Sasa kwa sababu wale ndio wanaobeba kusudi la Mungu, Mungu anawatazama zaidi. Wanaweza wakakosea au wakapita kwenye changamoto, Mungu atawapitisha mpaka lile kusudi litimie. Lakini nitakuja kukuonyesha danger ya mtu ambaye amebeba kusudi. Nitakuonyesha faida ya kuwa hujabeba kusudi pia. Kuna wakati mwingine ni faida. Utanielewa. Haya, soma tena kitabu cha First John, waraka wa kwanza wa Yohana, mstari wa 3:10.
Sura ya 3:10. Biblia inasema,
Inasema,
katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
na watoto wa Ibilisi nao.
na watoto wa Ibilisi nao.
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu,
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu,
wala yeye asiyempenda ndugu yake.
wala yeye asiyempenda ndugu yake. Pointi yangu ilikuwa ni kwamba wa Mungu ni dhahiri Na wa shetani pia ni dhahiri. Kwa hiyo Mungu ana watu wake ambao wamebeba kusudi. Kumbuka naongelea haya matatizo tulionayo, tunayoyapitia wote, hizi changamoto tunazozipitia wote. Kuna hao hao wanaopitia changamoto, wapo waliobeba kusudi na ambao hawana kusudi. Yaani katika hiyo changamoto yake, changamoto ina kusudi na nyingine haina kusudi, au yeye mwenyewe ana kusudi amelibeba. Kwa hiyo huyu ni rahisi kupita kwenye hiyo changamoto kuliko wewe, lakini wewe unatakiwa ufanye nini? Nitakuelekeza sasa. Wewe ambaye hujabeba kusudi, what are you supposed to do? Wewe ambaye hujabeba kusudi unatakiwa kukumbuka kwamba Mungu ametupatia favor, na favor aliyotupa Mungu ilikuwa ni bure bure, you don't use anything, ni Yesu for salvation. Wote tunamhitaji Yesu, hata hawa waliobeba kusudi wanamhitaji Yesu pia. Yesu ni wa wote, aliyebeba kusudi na ambaye hajabeba kusudi. Ila anachotaka kukuonyesha hapa ni kwamba katika hizi changamoto, huyu aliyebeba yeye kusudi, kwa sababu amebeba kusudi la Mungu, anaweza akalivuka, wewe ukabaki, kwa sababu wewe huna kusudi la Mungu. Sasa wewe ambaye huna kabisa ufanyeje? Huyu aliyebeba kusudi, kusudi lake likiisha, asipokuwa na Yesu huyu ambaye tumepewa bure, na yeye hana maana tena mbele za Mungu. Mfano mzuri, watu wa Mungu, dunia imeumbwa, tangu dunia inaumbwa kulikuwa na mtu anaitwa Ibrahim, na sorry, alikuwa anaitwa Adam na Hawa, si ndio? Adam na Hawa baada ya kuwa wametenda dhambi, unawasikia Adam na Hawa mahali pengine pote
Hapana.
wakiwa wanazungumziwa?
Hapana.
Kusudi lao liliisha, Mungu aliachana nao. Na nitakuonyesha ni kwa nini mtu aliyebeba kusudi ni hatari sana mbele za Mungu. Utakuwa na favor kabla ya kusudi lako halijatimia. You will have those favors kwa sababu umebeba kusudi la Mungu. Lakini kusudi lile likishatimia na usipokuwa na huyu Yesu, your purpose is gone. Sasa naomba tukubaliane kwamba huyu mtu ambaye hajabeba kusudi ana option, kuna kitu anatakiwa kukifanya. Kumbuka wewe ni mtoto ambaye haujabeba kusudi la baba yako, au kwa maana nyingine naweza nikasema sio mtoto pendwa wa baba yako, baba yake anayempenda. Kwa hiyo sasa wewe ufanyeje ili upate mapenzi ya baba yako? Utafanya kama alivyofanya Yakobo. Yakobo alikuwa hapendwi na baba yake. Kwa hiyo there's something Yakobo alibidi akifanye mbele ya baba yake ili aweze kupata ule upendo wa baba yake. So that means kama hujabeba agano kwa baba yako, if you have not carried it, kuna kitu cha ziada utatakiwa kukifanya ili Mungu aweze kukukumbuka. Na kitu chenyewe ndo hiyo damu ya Yesu. Sasa Yesu tunayemzungumzia huyo. Sasa huyu Yesu, wewe ambaye hujabeba agano uweje? Nisomee sasa katika kitabu cha, nisomee katika kitabu cha nani? Nisomee katika Isaya 59:1 mpaka 2.
Isaya 59.
Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Biblia inasema,
Biblia inasema, tazama,
tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
tazama mkono wa Bwana haukupunguka
hata usiweze kuokoa,
hata usiweze kuokoa,
wala sikio lake si zito
wala sikio lake si zito
hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu
Lakini maovu hayo ya kwenu mnayoyafanya
yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
yametufarikisha sisi na Mungu wetu.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Oho, so kumbe sasa sisi ambao hatujabeba agano, kinachosababisha Mungu asituone sasa ni hizi dhambi tunazozifanya zimesababisha Mungu aufiche uso wake ili asitutazame. Kwa hiyo maana yake nini? The opposite is what? Tukiziacha hizi dhambi tunazozifanya tukarudi kwa baba yetu hapa, kwa sababu tunajua baba yetu sisi hatujabeba agano na hizi changamoto tunazopitia sio za agano. Tukirudi kwa baba yetu kwa unyenyekevu na kwa upendo, tukawa watiifu, tukaacha dhambi, baba yetu uso wake utatutazama. One, that is what you are supposed to do. Rudi hapo mwisho tena, msomaji wangu anasema,
Sema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
lakini maovu yenu ndiyo yaliyofanyikisha ninyi na Mungu yenu,
Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
dhambi zenu zimeuficha uso wake asiwaone. Kwa sasa, kwa sababu sisi tuna Yesu hapa, tuna Yesu ambaye tumepewa bure, tunachopaswa kukifanya ni kuziondoa dhambi ili huyu baba sasa atutazame, ili huyu baba atazame hiyo changamoto unayopitia, hiyo ya ujane, hiyo ya utoto, ya nani, ya kutafuta mtoto, kutafuta vitu vyote tunavyovitafuta. Uondoe hiyo sasa ili baba atutazame. Soma tena Isaya mstari wa 16.
Sura
Soma Isaya 1:16 mstari wa 16 mpaka 17, alafu utaruka usome Isaya hiyo hiyo. Utaruka usome Isaya hiyo hiyo 19 mpaka 20.
nasema, jiosheni,
Jiosheni, jitakaseni,
jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu
ondoeni uovu wa matendo yenu
usiwe mbele za macho yangu.
usiwe mbele za macho yangu.
Acheni kutenda mabaya,
Acheni kutenda mabaya,
jifunzeni kutenda mema,
jifunzeni kutenda mema,
takeni hukumu na haki.
takeni hukumu na haki. Nenda kwenye 19:20.
Yes. Nasema kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali sasa kuondoa uovu wenu huo na mkitii hayo maagizo ya Baba yetu anayetuagiza. Kumbuka sisi ni watoto ambao hatujabeba kusudi la Mungu. We are supposed to please our Father, kama ambavyo Yakobo hakuwa anapendwa na baba yake, lakini alilazimika kufanya kitu kwa baba yake kwa uongo, japokuwa ilikuwa ni uongo, ili kupata baraka za baba yake. Japokuwa Yakobo alikuwa amebeba kusudi la Mungu tangia tumboni, lakini kwa baba yake ilibidi apate baraka za baba yake. Endelea.
mtakula mema ya nchi.
Mtakula mema ya nchi sasa. Kwa hiyo kumbe kuna kitu tunatakiwa kukifanya sisi ambao tunahangaika na haya matatizo yetu ya kila siku ambayo hayaishi hayakomi, ili kiweze Mungu wetu aweze kututazama, ambayo sasa ndo itakuwa tofauti na hawa tunaowasema kwamba mbona wao wanasogea, mbona wanabarikiwa, mbona wanafanya mambo yote mabaya lakini Mungu anawabariki, mbona wenyewe hawakwami? Kwa sababu hao wamebeba kitu tofauti na wewe ulichokibeba. Sasa wewe ili upate iko kibali ndo hayo. Sasa nitakuja kukusomea andiko langu hili nielewa vizuri zaidi katika kitabu cha Yeremia. Nisikiliza kwa makini unielewe. Yeremia sura ya 59
Yeremia.
mstari wa kwanza mpaka pili.
Yeremia. Yeremia, yeah.
Yeremia 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Yeremia.
Sorry.
Yes.
Yeremia 2:27 mpaka 28.
2.
Yeremia 2:27 mpaka 28. Sorry.
Yeremia sura ya 2 mstari wa 27 mpaka 28. Naomba usikilize anachokisema, anachotaka Mungu ufanye.
Waliambiao gogo la mti,
Huyu ni wewe hapa na kutemu kama A. Wewe unachokifanya unaliambia gogo la mti, gogo la mti. Endelea.
wewe u baba yangu,
Unaliambia gogo la mti, wewe u baba yangu, wewe u baba yangu. Hawa ni wale wanaoabudu miungu mingine, wale wanaokuwa wanafanya ibada za Mungu wao, za baba yao Ibilisi, au yale matendo tunayofanya ya kiibilisi, kwa sababu pia inakuwa ni ibada tunazozifanya. Ukiwa unafanya maovu mbele za Mungu, maana yake unamtumikia yule baba ambaye ni Ibilisi. Endelea.
ndiye uliyenizaa.
Unamwambia huyu baba yako, ndiye huyu baba yako, unasema wewe ndiye uliyenizaa. Endelea.
Kwa maana wamenipa mimi visogo,
Sasa wewe umefanya haya mambo yote, lakini umempa Mungu kisogo. Maana yake ni kwamba umegeuka nyuma, humtazami Mungu, haumsikilizi Mungu, unafata ya kwako. Unasema acha tule bata, maisha mafupi, acha tufurahie maisha, acha tule bata, mambo yenyewe haya haeleweki, bora tu tule bata, tuendelee kuishi maisha yetu tunavyotaka. Ndivyo unavyoishi kwa sababu umempa Mungu kisogo. Endelea.
wala hawakunielekezea nyuso zao.
Nyuso zenu hamjamuelekezea Mungu.
Lakini wakati wa taabu watasema,
Aha. Hapo unafanya haya mambo yote, haya mambo yote unayofanya, unafanya wewe ni mlevi, umeharibu familia, wewe ni mzinzi, wewe uko kwenye addiction za duniani, uko kwenye mambo ya dunia, unafanya yote ya duniani unayoyajua, na kila kitu unachokifanya hakihusiani na Mungu, hakuna mema unayoyatenda yanayohusiana na Mungu. Alafu hiyo changamoto ulionayo, unaiona hiyo changamoto ulionayo mtu wa Mungu? Hiyo sasa, hiyo unatafuta mtoto, unatafuta kazi, unatafuta kuolewa, unatafuta fedha, una changamoto watoto waendi shule, watoto wako hawafanyi vizuri, wengine wanafanya vizuri. Hizo changamoto zote na zile za siri ulizozificha, zile za siri zile ambazo hazionekani. Sikiliza Mungu anachokisema. Kumbuka yote hayo unayafanya wewe, alafu sikiliza neno linavyosema hiyo Yeremia. Anasema
lakini wakati wa taabu watasema,
lakini sasa wakati wa taabu, yani haya yote unayafanya at your pleasure, you are happy, you are comfortable, you are saying let us eat life, we live once. That is what you are saying. Sasa wakati wa taabu, sikiliza hicho kitabu kinachosema. Wakati wa taabu sasa, zikija hizo taabu, kumbuka, narudia tena, wewe maisha unayoishi ni haya, kuabudu miungu, kuabudu sanamu, hautii neno la Mungu, hakuna chochote unachokifanya cha Mungu, na unamkiri Kristo kinywani, unasema nampenda Mungu mdomoni, lakini matendo yako yako mbali kabisa na Mungu. Sasa umepata tabu, sikiliza unachokisema
simama ukatuokoe.
Simama, unamwambia Mungu sasa yote unayofanya, unasema simama utuokoe.
Lakini wako wapi?
Mungu anasemaje?
Lakini wako wapi miungu yako uliyoifanya?
Ndo Mungu anakuuliza sasa wewe. Hiki kitabu cha Yeremia 27:28.
Haya mambo yote unayofanya, kwa sababu neno la Mungu linasema, watu wa Mungu linasema hivi, yule mnayefanya kazi zake mmekuwa watumwa wake. Yule mnayefanya kazi zake mmekuwa watumwa wake. Wewe unayefanya, unafanya kazi za Ibilisi, lakini wakati wa taabu unakuja unasema simama uniokoe. Ndo Mungu anauliza kwenye hiyo hiyo Yeremia, anasema wako wapi? Ehe.
Miungu yako uliyoifanya?
Wako wapi miungu yako hiyo uliyokuwa unaitegemea? Unasema tule mali kifo chaja. Ehe.
Na wasimame hao.
Mungu anasema kule ulikokuwa unapeleka mboga kule ulikokuwa unapeleka mboga, unafanya mambo yote hayo uliyokuwa unayafanya huko, hayo ya giza hayo, asimame huyo Mungu wako sasa akupatie mtoto. Asimame,
Na wasimame hao kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako,
wasimame hao, wasimame hao kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako.
kwa maana hesabu ya miungu yako ni sawa na hesabu ya miji yako, e Yuda.
Kwa hiyo alichokuwa anajaribu kusema hapo ni nini? Kutuelekeza hapo ni kwamba hauwezi kuwa wewe uko nje ya agano, uko nje ya purpose ya Mungu, mimi niko ndani ya purpose ya Mungu, alafu ikafika nyakati tukawa wote sawa. Yule aliyebeba kusudi la Mungu atalikamilisha. Wewe ambaye huna kusudi la Mungu unatakiwa kuyafanya yale niliyokuambia, niliyokusomea kwenye Isaya, ili upate uondoe uovu mbele za Mungu, ili Mungu akutazame, upate kibali mbele ya baba yako. Vivyo hivyo tuje kwenye mambo ya mwilini. Baba akiwa anampenda mtoto sana, baba akiwa anampenda mtoto sana na mwingine hampendi, yule ambaye hapendwi kuna kitu anatakiwa kufanya cha ziada ili kupata upendo wa baba yake. Ni tofauti na yule ambaye ameshapendwa. Kwa hiyo huyu walau ana favor, ana grace, ana neema ya Mungu. Yani he has the grace already, kwa sababu Mungu anamtazama, baba yake anamtazama. Akiwa na shida ni rahisi kwenda kwa baba yake akasema chukua hii. Lakini yule ambaye baba yake sio mpenzi wa baba yake, anatakiwa atumie nguvu kidogo kuhakikisha baba yake anafanya nini? Anampenda na yeye. Ndivyo ilivyo hata mbele za Mungu. Sasa nimalizie somo langu kwa kumalizia kipengele hiki hapa. Watu ambao wamebeba grace, neema waliobeba, ni wabaya zaidi wasipomtii Kristo, kwa sababu ukibeba neema alafu ikafika nyakati, ukibeba neema alafu ikafika wakati ile neema Mungu akamaliza, yani ile purpose yako ikaisha na ukawa bado hakuna utii, wewe ni mbaya zaidi. Mtoto yoyote anayependwa na baba yake yuko kwenye hatari zaidi kuliko asiyependwa. Na nitakutolea mfano huu hapa. Yule anayependwa na baba yake yule akianza kufanya makosa yanamuumiza baba yake zaidi kuliko huyu asiyependwa na baba. Huyu asiyependwa na baba yake akianza kutii, akaanza kufanya ya baba yake, baba yake atampenda kwa sababu alikuwa anajua ni toto tukutu halipendi. Lakini sasa ataanza kufanya yale baba yake, kwa hiyo baba yake ataanza kumrecognize. Wewe unayependa ukianza kufanya mabaya, siku baba yako akiamua kuachana na wewe, anaachana na wewe moja kwa moja. Ndio maana nikawatolea mfano nikawaambia sisi wote ni uzao wa Adam na Hawa. Kwa hiyo baada ya Adamu kufanya makosa kule, ulimsikia Adamu mahali pengine? Mungu alikuwa anampenda Adamu, alivyokosea the purpose was gone, aliondoka. Hukumsikia tena Adamu mahali pengine popote. Huo uzao wake unakuja kuusikia tu hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa na purpose fulani. Kwa mfano mtu kama Noa alikuwa na purpose, lakini alikuwa na ulevi ndani yake. Noa alikuwa ni mlevi, Kwa ile purpose ikishakamilika ile ya kimungu, haina maana ni permanent, kwa sababu naye ndio maana nisema na wewe huyu wa agano anamhitaji Kristo, anamhitaji Yesu pia, ili aendelee kubaki kwa baba yake, aendelee kutambulika mbele, anahitaji kufanya vizuri zaidi kwa baba yake. Kama vivyo nao unavyoacha dhambi wewe usiyekuwa na mapurpose, na yule naye anatakiwa kuacha dhambi hivyo hivyo ili aendelee kubaki kwenye ile lengo la baba yake, ili aendelee kubarikiwa zaidi na Mungu aendelee kumtambua zaidi. Kwa hiyo nimeona nielezee hilo somo ili at least liweze kueleweka katika mtazamo huo. Na ndio maana nilitangulia kuambia kwamba kulikuwa na watu walikuwa wamebeba maagano, lakini walikuwa wamebeba makusudi, lakini makusudi yao Mungu aliwavusha kwenye hayo makusudi, pamoja na kwamba walipita kwenye changamoto ngumu, Mungu aliwavusha. Baada ya kusema hayo, watu wa Mungu, itoshe kuambia kwamba kila mtu unayemuona anaishi atakufa. Ndio maana nilitangulia kukusomea kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, nasema kuna nyakati za kila majira. Kuna wakati wa kufa, wa kuzaliwa na kufa, wa kupanda na kuvuna. Sasa ni vyema unapokufa basi walau Mungu awe anakujua. Mungu awe anakujua upate ule uzima wa milele, ili walau upate kibali mbele za Mungu hata kwa nyakati zijazo. Baada ya kusema hayo, watu wa Mungu, itoshe kuambia kwamba nawatakia ibada njema za siku zinazokuja kwa ajili ya utukufu wa Baba yetu. Tuombe. Our Father who is in heaven, I glorify your holy name, my Father, for you are worth of our praise. I know who you are, my God. I know what you stand for. I know what you want. And my God, if you were to be the parliament of today, you will be the lawmaker, because you are the lawmaker. If I was to compare you with the judiciary, you are the Supreme Court, because you are the last court, my Father, of the earth. If I was to compare you with the government, you are the King of Kings. If I compare you with the army, you are the Commander-in-Chief. Father, if I compare you with the animals, you are the Lion of Judah. If I compare you, my Father, with the fish, you are the shark that swallowed Jonah. You are everywhere. If I compare you with the body that I have, my Father, you are the blood that runs in my vein. You are everything. That is why when you told Prophet Isaiah, you told him, I have many names, but go and tell the Pharaoh that I am the I am that I am. Thank you, my Father, for the blood of Jesus over the cross of Calvary, so that even those who did not deserve it, they may deserve it, my Father. Thank you for your mercy and your grace. In Jesus Christ's name I pray. Amen.
Amen.